Adhimisha siku ya wanawake duniani ikiwa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 3 2024 na kesho kuelekea tarehe 8 Machi 2024 ambayo ndio siku yenyewe, siku ya wanawake duniani. Lakini leo tumepata kutembelea ofisi ya mwanamama akiwa kama mwanamke atueleze ni namna gani anaweza kuipokea siku ya kesho ya tarehe 8 Machi 2024 ikisemekana kwamba ni siku ya wanawake duniani. Hii ni siku yetu bwana, tunayo na tunatamba nayo tukiwa kama wanawake. Hem, tumsikilize mwanamke huyu au mwanamama huyu atueleze hasa kwa bashasha. Karibu sana.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Zai. Saluni yangu inaitwa Zai Beauty Saluni, iko Tegeta kwa Ndevu, Ndeuo, mtaa Ndeuo. Siku ya wanawake duniani mimi huwa naiazimisha kwa mfano wa kitofauti. Cha kwanza, kama biashara yangu mimi hapa huwa natoa ofa kusuka, mtu anayekuja kubodrai, mwenye kuja kuosha, mwenye kuweka dawa, huwa na punguzo la bei kwa sisi, kwa jinsi ya wanawake duniani. Huwa nasherehekea pia siku ya wanawake duniani kwa sababu pia tofauti na hapa napofanya kazi, ila pia na kazi ambayo nyingine nafanya, nagusa maisha ya wanawake, kuwapa fursa, kuwanyanyua kiuchumi, jinsi gani anaweza kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Unajua kuna wanawake wengine ambao wanakuwa wanakaa nyumbani, hawajui kitu chochote cha kufanya. Kwa mimi huwa na fursa ambayo nakuwa nawapatia. Kwa mfano kama kesho ambaye siku yetu ya wanawake, tutakuwa tuko pale JKT Mwenge, ukumbi wa 361. Tutakuwa tunaazimisha pale kwa ajili ya wanawake wote. Yoyote anakaribishwa. Ni kwa jinsi tunainuana. Unaweza kuwa mtu mwingine ana mtaji lakini hajui kitu gani cha kufanya. Unaelewa? Kwa hiyo kuna mwingine au anatamani kuanza. Mwanamke unatakiwa uthubutu. Kitu uthubutu ni kitu muhimu sana. Usiogope. Anza na kidogo. Mimi nilianza na kidogo lakini mwisho wa siku ninashukuru Mungu mpaka sasa hivi hapa nilipo.
Kwa hiyo hiyo siku ya kesho tuseme ni siku ambayo mtaenda kuwapa semina wakina mama jinsi ya kufanya biashara ndogo ndogo na uthubutu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuseme kwamba yani siku ya kesho hapo Mwenge ni siku ambayo ya kuenda kuwapa wakina mama semina au ni nini labda?
Ni siku ya kwenda kuwapa watu semina. Kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba kuna mwingine ana mtaji, yani mtaji sio shida kwake, lakini ana shida kuanza, anaogopa hasara, sijui anaogopa labda naweza nikaibiwa au labda nikaogopa kitu fulani. Tunawapa fursa sisi wanawake kujianyanyua kiuchumi. Sasa hivi enzi sasa hivi hata mwanamume ukitokea akikutaka lazima atakwambia unafanya kazi gani. Kwa sababu huwezi ukamtegemea baba peke yake. Na wewe ukiwa unaingiza chochote kitu mambo yanaenda. Kwa hiyo sisi tuna siku ya wanawake duniani, mimi huwa naipenda sana kwa sababu huwa na vitu tofauti tofauti ambavyo najifunza kutoka kwa wanawake wenzangu. Hata hivi navotoka mimi, navotoka kesho, pia kuna vitu ambavyo naenda kuongeza kwenye maarifa yangu. Labda kuna kitu fulani sijakifanya, lazima nifanye. Kuna mtu anakuboost, kila mtu anavozidi kuongea unapata nondo zingine kama mimi mwanamke. Kwa hiyo mimi siku ya wanawake duniani huwa naipenda sana. Kwa hiyo nawakaribisha sana Mwenge JKT ukumbi 361. Kesho wanawake tupo pale.
Kuanzia mida ya saa ngapi?
Kuanzia mida ya saa 4 asubuhi. Mageti yako wazi, mlango uko wazi, unaingia, ila kuna utaratibu wa kuingia. Na ukitaka pia kuniona lazima upate tiketi kutokea kwangu. Kwa hiyo yote sisi unakuta labda kuna mgeni ambaye anatamani kwenda kujifunza, kwa hiyo unabidi unitafute mimi.
Basi sawa, basi ndugu mtazamaji, wewe mpenzi mtazamaji wa Niyako TV unanitizama sasa hivi, ikiwa kesho ni siku ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 3 2024. Wewe unasubiri nini kupata tiketi yako kwenda kujifunza ukiwa kama mwanamama au ukiwa kama ni mwanamke au ukiwa ni mtoto wa kike ambaye unatarajia kuwa mama wa baadaye ama mama wa taifa la kesho? Usisahau kuja kuomba tiketi hapa na tutatoa namna ya kupata tiketi sawa. Mimi ikiwa ni mimi hapa naenda, wewe ni nani ukose kupata maarifa eh? Wewe ni nani ukose kupata mambo mbalimbali kupitia mwanamke? Mwanamke bwana ni taifa, si ndio? Yes, mwanamke ni fursa, mwanamke ni mlezi, mwanamke ni daktari, mwanamke ni kila kitu kwenye maisha yetu. Na je, ningependa kujua hiyo siku ya wanawake duniani huwa mnafanya nyinyi kila mwaka hiyo kwenye hiyo kikundi chenu na wanawake wenzio, au waga tu ndo mmeanza kuadhimisha mwaka huu?
Tuna miaka mingi huwa tunafanya. Huwa tunafanya kila mwaka. Kama mwaka jana tulikuwa tuko Msasani.
Tulikuwa tuko kule na shukuru wengi na wengi pia walianza kufanya biashara. Hata ukianza kwa uanze tu hata kwa mtaji mdogo, lakini watu walianza biashara. Wakasema kumbe inawezekanika. Kwa hiyo sisi huwa ni kila mwaka tunafanya. Kwa hiyo kesho katika maadhimisho yetu ndo tuko pale Mwenge JKT. Na tuna sala zetu kabisa, hata mtu ambaye anahitaji pia anakaribishwa, ila tiketi lazima uonane. Unaweza ukanitafuta mimi pia kwenye 0712 27 30 95.
Labda ungerudia tena kidogo wapate kuelewa zaidi, maana mtu anaweza kachanganya changanya.
Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanitafuta 0712 27 30 95.
Na basi mpenzi mtazamaji wa Niyako TV, unaweza ukachukua namba hiyo hapo ukaweza kujipata na ukaweza kujua nini zaidi thamani ya mwanamke na kesho utakapoenda kupata semina utaweza kujua vitu vingi sana kupitia mwanamke. Mwanamke ni nani, mwanamke anafanya nini katika taifa la leo na taifa la kesho. Labda ningependa kukuuliza hiyo ofisi labda ni ofisi yako mwenyewe umejiajiri au umeajiriwa kama mwanamama?
Oh, nashukuru Mungu. Hii ni ofisi yangu mwenyewe. Hii ni ofisi yangu mwenyewe. Nimeanza kwa kidogo, lakini mpaka sasa hivi hapa ninashukuru Mungu kwa sababu nafanya biashara na wateja wapo, changamoto zipo. Kwenye kila kitu changamoto lazima ziwepo. Unaweza kuta kama unavyojua hapa ni Uswahilini. Kwa hiyo mtaa wangu mtu anaweza akaja akakwambia labda nasuka mimi nywele za 25,000, lakini akamwambia bwana mimi na 15,000 au labda nipunguzie, unaelewa, na nywele zake labda zinachukua muda. Ni sawa. Kwa hiyo changamoto ni zipo. Mtu labda ni nyingi. Kuna mtu labda anakufahamu, anakuja jirani au rafiki, anakwambia labda nataka nisuke nywele fulani, lakini nimepungukiwa labda 5,000, nitakuletea. Haya, baadaye ukaanza kuona mdai, mwisho wa siku mnaanza kugombana. Kwa hiyo changamoto zipo. Kwa hiyo sehemu yoyote lazima changamoto ziwepo.
Na je, unafanya kitu gani ili kuweza kutatua hizo changamoto ambazo zinatokea katika kazi, katika mazingira ya kazi?
Changamoto ambazo unakuwa unatatua ni kwenda nao tu, yaani kwenda nao tu taratibu. Ehe, wanavyotaka mdogo mdogo, mwisho wa siku wanakuwa wanakuelewa.
Kama mteja ni mfalme.
Ni mteja ni mfalme. Kwa hiyo tu unakuwa unamuelekeza kwa lugha ya kiuteja zaidi na asijisikie kwamba umemkwaza au tusikwazane. Kwa hiyo lazima umueleze kiustaarabu kabisa.
Basi shukrani sana. Lakini pia nikukumbushe tu mtazamaji wa Niyako TV, hakuna linalokuwa na mwanzo likakosa mwisho. Basi hapa tumefikia tamati ya kuulizana na wamama mbalimbali tukajua jinsi gani mwanamama anakuwa katika jamii ya kesho. Ila tu nikukumbushe mtazamaji wa Niyako TV, kesho tutakutana pale ukumbi wa JKT 361. Tutakutana pale kwa ajili ya kujuzana mambo mawili matatu na tukapata kujua ufahamu zaidi kuhusu mama. Mama ni nani, anafanya kazi gani, na mama huwa anafanya kitu gani, na thamani ya mama ni kitu gani. Basi tutaweza kujua pale siku ya kesho ikiwa ni siku ya wanawake duniani, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 3 2024. Lakini tu nikukumbushe mpenzi mtazamaji wa Niyako TV, hakuna kinachokuwa na mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. Basi nikukumbushe tu jina langu ni wengi hupenda kuniita Ummul Khair Matata, ama kwa ufupi tu wanapenda kuniita Umi Matata. Bye bye.